Kundi la akina mama wajane katika kijiji cha Kataara wilayani Rubirizi magharibi mwa Uganda huendesha shughuli ya kutengeneza karatasi na mkaa kutokana na kinyesi cha ndovu. Hii ni baada ya waume, watoto na jamaa zao kufa walipokuwa wakishiriki ujangili au kusaka kuni katika mbuga ya wanyama ya Queen Elizabeth wanayopakana nayo.
N'ebintu ebikutuyamba muno muno nk'efaakazi enyingi abafeereirwe biiba omu paaka, then n'abaana. Ahabw'okwenda ngu abaana abo nyenkyakare batiiza kurwanisa paaka kugimaraho. Twagira ngu twine kuba twine eki turikukoraho kureka kureebera omu paaka ninga kugira ngu abaana ku barakure baze kuhoora enzigu ahabwa National Park.
Juu ya kwenda huko chini kuua tembo, ndio chilaacha tunawakamata hapo kumukono, hata tukiuzisa na vitu tunatoa mkapesa kidogo tukanunulia nao watoto vitabu, kalamu ya kuwasaidia kwa shuleni.
Hapo awali, visa vya wanyama hao kuvamia na kuharibu mashamba viliwatia hasira na kuwapa usumbufu mwingi wanakijiji. Kama njia moja ya kulipiza kisasi, baadhi ya wanakijiji waliwaua kwa kuwategea sumu. Hata kwa sasa kuna wanaume wanaokesha wakilinda mashamba yasiharibiwe.
Hii namna hii hiyo kufukuza nani tembo, na mwingine anapiga na mwingine anapiga, unasaidiana zinaenda.
Hata hivyo, kutokana na ujasiriamali huo wa wajane na wengine wanaojiunga nao, laweza kuwa jambo la kushangaza kuwa kinyesi cha ndovu hao ndicho pia chanzo cha wanyama hao kupata usalama dhidi ya kuuawa na binadamu. Hii ni kwa sababu wanakijiji wameshawishiwa na kundi hilo la wanawake 75, wanyama hao wanaweza kuwa wenye manufaa endelevu.
Chenye tulikuwa tunataka hata chitoke kabisa, ni kwenda kuua tembo huko chini. Tulikuwa tunajua hiyo tembo inasaidia sisi.
Tebayambire ki nk'omukazi?
Purojekiti itwe etuyambire nk'abakazi, nyowe nk'abakazi omu ntaasya, omu kushashurira abaana school fees n'ebindi ebi tushemereire kuba nitukora omu maka gaitu.
Ruga aha simu.
Kandi kyatureetera kugira ngu tubaase kuba hamwe nka guruupu.
Mzozo huu kati ya wanyama na binadamu umeweza pia kutatuliwa baada ya wanakijiji kushirikishwa na mamlaka ya mbuga za wanyama katika miradi ya uhifadhi wa mazingira na wanyama. Kundi hili la wanawake pamoja na wanaume watano waliojiunga nao wameruhusiwa kuweka mizinga ya nyuki kwenye mipaka ya mbuga hizo. Hii huzuia ndovu kuvuka na kuvamia mashamba yao.
Tuko na mipango ya kufikisa ya kuongeza hii nyumba ya njuki zifike kama 200 mpaka yote boundary yote ifike. Zinasaidia sisi wenye wana lima huku kwa nani kwa paka.
Sambamba na kutengeneza vitu kutokana na karatasi za kinyesi cha ndovu, kundi hilo pia hutengeneza vitu mbalimbali wanavyowauzia watalii wanaozuru eneo hilo.